Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 20 mwezi wa 11 Hijria mwaka 1444 sawia na tarehe 9 mwezi wa 6 miladia mwaka 2023, tukiwa katika silsila ya hotuba zetu iliyopita, matano kujulikana kwa mambo matano, iliyofuata matano yanayoinua mambo matano. Tukaona matatu huinua mambo na mawili huangusha mambo. Hotuba yetu ya leo ni matano yafutayo matano, kwa mambo matano hufuta matano. Ndipo nikaanza mukadima wa khutba wa aya ya 66 nikahitimisha kwa aya ya 67 iliyoko katika suratu Yasin, iliyotaja kilima kilichopasuka kwenye fiili ya Twamas. Nikaanza walau nashau la twamasna. Hii la twamasna, ulama wanasema la a'mainahum anil huda, lau tungetaka tungeliwapofua macho na uongofu. Wa adlalnahum an qasdi almahajja, na tungeliwapoteza wao na kusudio la huja. Aya hii nimetaka kuthibitisha kilima cha twamasa kwenye matano yanayofuta matano. Sasa pamoja kusema wala unashau la twamasna, lau tungetaka tungeliwapiga pasi macho yao, kwa maana tungeliwafuta kwa kuwapofoa macho, wakawa hawawezi kwenda wala hawawezi kurudi. Na lau tungetaka tungeliwathibitisha kana vigingi waliko, walau nashau la masakhnahum ala makanatihim. Kwanza tungelipofua macho yao, la tamasna ala ayunihim fastabaqu sirata, wakawa wana bidii kuitafuta barabara sawa. Fa anna yubsiruna, lakini waione vipi? Waione vipi barabara sawa na wamepofuka macho? Ndipo kisha akasema walau nashau, na lau tungetaka, la masakhnahum ala makanatihim, tungeliwafanya wakite walipo. Famastata'u mudhiyan wala yarjiun, wakawa hawawezi kwenda wala hawawezi kurudi. Pia kilima cha kufuta amekithibitisha Mungu katika Qur'ani, likitukua maana twamasa bimaana maha, yani hajababauha, limefutika na kuondoka mwangaza wake. Kataja Mungu katika Qur'ani fi haqqi qawli Llahi ta'ala, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Yamhu Allahu, Mwenyezi Mungu hufuta ma yashau, akitakacho katika Qur'an, wa yuthbit, na kuacha kuthibitisha kitakacho, wa indahu ummul kitab, na kwake ndiko kulioko ummul kitab, wa ummul kitab wa lawhul mahfuz, iko kwa Mwenyezi. Sasa likatajwa hili kwenye matano yafutao matano. Kwenye matano yafutao matano, la kwanza azuru yatmisu haq. Azuru ni uongo. Uongo hufuta haki, japokuwa haki itathubutu vile vile ni haki, lakini Muongo huja akapamba mambo, ile haki ukaiona batili na batili ukaiona ni haki. Sasa uongo hufuta haki, usione haki ukaiona batili ndiyo ni haki. Tayib, kwa sababu azuru albatil, zur ni batili, azuru shahadatul batil, zur ni ushuhuda wa batili, wazur alkadhib, zur ni uongo, wazur majlisul lahwi wal ghina, azur ni vikao vya kipuzipuzi na vikao vya nyimbo nyimbo, wazur walmailu, zur ni mtu kupinduka, watalasawa akalishika la batili, wa qawlu zur, na neno la zur, neno la uongo, huwa kullu qawli mailin anil haq, ni kila kauli yenye kupinduka na haki. Kauli yoyote inayopinduka kwa haki hiyo huitwa azur. Intabih, ndipo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu kilima hiki akakitaja kwa mume anayejasiri kunena uongo kumfanya mke wake sawa na mamake, kwenye kulithibitisha waliposema kuwa mtu kumwambia mkewe, mimi kulala na wewe kama kulala na mama, Mwenyezi Mungu akasema hapana, hawakuwa ni mama zao, wake zao si mama zao, mama zao ni wale wa hakika waliowazaa wao. Kisha Mungu akasema wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, na hakika wao wanasema maneno ya munkar, maneno ambayo yako nje ya sharia, wazura, na wanasema uongo. Kwa nini? Kwa sababu mama hawi mke wa mtu, wala mke hafanani na mama. Mama ya mtu ni mama yake hakika alozaa, na mke wa mtu ni mke wake wa halali wa kufaa kumpanda. Na mwana kisharia, mwana hata kiada na desturi na kimila hampande mama. Ampande mama katika mkora ni mkora mmoja katika wanyama anayeitwa nyani ama anaitwa yonda, alonaswa na wazee wazuri kwa kunena maneno ya hekima, kwa kusema kwa yonda hupitia hilo. Mzee mmoja asema hivi, na hilo si jambo gumu katika yonda kaumu. Yonda kumpanda humo kwake ndilo la sharia, lakini si sharia kwa mama kumpanda nani? Sasa mume atakayesema kumwambia mke wake kukupanda kama kumpanda mamangu, ni kama Mungu alivyosema, wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wasur. Kwa hivyo siku zote zuru, uongo, huifuja haki, huiondosha haki ingabaki kwenye asili yake. Zurun wa inidaa al-insanu ma laysa lahu zurun, mwanadamu akidai asilokuwa lake, akadai kitu ambacho si chake, ni uongo. Na aweza mtu kudai ambacho si chake mpaka kikaonekana katika dunia chake ana haki, na ni kama anaopitika katika ulimwengu. Lipulike vizuri sana na uipulike hii khutba vizuri sana. Matano yafutao matano. Fahadhihi kalimatun tashmulu kulla kalamin batilin wa mailin anil haq. Kilima hiki cha azur ni kila maneno yanayokusanya maneno ya batili yalopinduka na haki huitwa zur. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebainisha ushuhuda wa uongo, yani mtu akajitokeza kutoa ushuhuda wa uongo, kuhisabu ni katika akbarul kabair.
Ni katika madhambi makubwa sana katika madhambi, kwa kiasi ambacho ukiangalia kitabu Al-Kabair cha Imamu Dhahabi kwenye qaulu zur, Mtume alikariri mara tatu, ala wa qaulu zur, ala wa qaulu zur, ala wa qaulu zur. Na jambo likikaririwa hivyo huonyesha kiwango cha uovu wa hilo jambo. Kwa hivyo uongo hufuta haki. Mtu mrongo hufuta haki iliyothubutu, maana hupenda tefuta batili iwe kwa watu, furaha watu kuteta, na hilo kwake si kitu, na tutahadhari watu kutetanishwa kuteta, kwa sababu muongo haki huifanya batili na batili akaifanya. Mtu sikuua na ukasimama uongo ikaonekana kufanya hakuua. Mtu nyang'anya akasimama kwa uongo akaonekana kunyang'anya. Mtu dhulumiwa, mtu mwenye kudhulumiwa akasimama kwa uongo ikaonekana kufanya hakudhulumiwa. Ni kweli, la kwanza katika matano linalofuta matano ni uongo kufuta haki, mpaka ikaonekana haki si haki, batili, na batili ndiyo haki. Mtu wa haki si haki, ni mtu wa batili, na mtu wa batili ni mtu wa haki, kwa sababu ya kupamba mambo kiuongo. La kwanza. La pili, kwenye matano yanaondosha matano, almalu yatmisul uyuba, mali huondosha aibu. Mtu aweza akawa na aibu, aweza akawa amejepa, amenyang'anya, amekopa hakulipa, kisha akawa na vijipeni vidogo vidogo akavitumia, ikafichika aibu yake yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mali. Haya ni maandiko, sikilizeni vizuri sana. Na kwenye kubainisha haki, tunabainisha haki duna an naltafita yaminan wala shimalan qudam wala khalf. Haki ni haki tu bila shida. Mtu aweza akatoa mali yake akafilika aibu alionao, na mtu aweza kutoa mali yake akaienaza aibu isiyowepo. Kumbe ni kweli mali huondosha aibu ya mtu. Mtu akayatumia mali yake akaonekana hana aibu yoyote na hunuka aibu. La pili katika matano yanaondosha matano. La tatu, wattaqwa tatmisu hawa, ucha Mungu huondosha hawa. Siku zote chukua kipimo hiki, mwenye hawa za nafsi hana ucha Mungu, maana mcha Mungu hawi na hawa za nafsi. Wana hawa za nafsi ni vipi? Ukatawalwa na hawa, haki kwako isiyo ni haki. Kwa sababu ya nini? Hawa nafsi. Lakini angalia, mcha Mungu humweka Mungu kuwa ndiye sawa apenda usawa. Mwenye hawa za nafsi hata la usawa litokalo kwa Mungu huwa hawa imemtawala. Kama walivyosema, hawa ikimtawala mtu humpofoa macho, yusi au yasi. Na kiungu kikubwa kilichopata waumini wengi ni kiungu cha hawa. Watu kwa hawa wataka sawa, watu kwa hawa wataka ukweli. Huyo si mcha Mungu, kwa sababu kiwango cha ucha Mungu, nina kitabu volume moja nzima biinwan at-taqwa, chazungumza ucha Mungu tu, kwenye maneno yote yaliyosemwa na wanavyuoni.
Mwisho yalikwenda kuzunguka kwa neno la Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ucha Mungu ni hofu ya mtu kumwogopa Ilahi. Ucha Mungu ni matumizi ya mtu kuitumia Qur'an, hata kama inampinga yeye, hata kama inakupinga, hata kama inapinga rafiki yako, hata kama inapinga ukoo wako na familia yako. Huo ndio ucha Mungu. Ucha Mungu ni kanaa ya mtu kwa kichache apewa na Mungu. Ikawa kura tu, papia tu, papia tu, ushiki kuna ucha. Ucha Mungu ni maandalizi ya mtu kwa siku ya safari. Hao ndio maneno aliyosema hii, mwenye kuzunguka kwa hayo sijui matano ama manne: alkhawfu min aljalil, alamalu bitanzili, alqanaatu bilqalil, alistidadu liyaumi rahil. Ni mambo manne. Mambo manne haya yakiiva, yakikita kwa mtu, huvunja hawa wa hawa na hawa nafsi. Kwa sababu gani? Moyo umetawalwa na Mungu wake, ana hofu za kihakika, sirran wa alana, dhahiran wa batina. Ana matumizi ya Qur'ani. Qur'ani yamepinga amana za watu zirudishe kwa wenyewe. Wewe amana huzipura na ni amana za watu. Ucha Mungu mfanya mtu hakinai kwa ninachokipata, kwa sababu wa in min shay'in illa indana khazainuhu wa ma nunziluhu illa biqadrin ma'lum, hakuna kitu chochote isipokuwa hazina ziko mikononi mwetu, hatukishushi isipokuwa kwa kiasi maalum. Kiasi kile alichokupa Mungu. Ukiona mtu papia tu, uendele tu, kama papa, kama rambazani, kimpichacho kikacha, ujue kwamba kwa huo hana ucha Mungu. Sasa ucha Mungu huondosha hawa. Ukimuona mtu hawaza nafsi, hili ni la sawa, lakini sisemi la sawa kwa kuwa fulani. Hili ni la makosa, sisemi makosa kwa kuwa muhisani. Ujue mtu huo si mcha Mungu, kwa sababu ucha Mungu, attaqwa tatmisu hawa, wenye matano yanayoondosha matano. Kwa nini? Sikiliza ucha Mungu, sikiliza ucha Mungu. Attaqwa thamaratun mubaraka fi qulubi mu'mina, ucha Mungu ni matunda yalobarikiwa kwenye nyoyo za waumini. Kwa hivyo asokuwa na ucha Mungu hana matunda ya baraka, na yaonyesha si mu'minan hakiki. Kwa nini? Kwa sababu ucha Mungu kimaandiko ni mti wa baraka ulioko kwenye nyoyo za waumini. Una ucha Mungu, una mti wa baraka. Attaqwa khairu zad, ucha Mungu ndizo zawadi bora. Hakuna zawadi bora kama ucha Mungu. Ndipo hata Mwenyezi Mungu aliposema, jiandaeni kwa zawadi za safari ya kuja kwangu, kisha akatuchagulia zawadi ambazo ni bora ni ucha Mungu. Sasa huna ucha Mungu, huna ubora wa zawadi. Attaqwa safinatu najati yauma alqiyama, ucha Mungu ndio jahazi ya uokofu siku ya Kiyama. Huna ucha Mungu, licha kuwa na jahazi ya uokofu, hata mtumbwi wa uokofu hupati, sababu huna ucha Mungu, umetawalwa na hawa za nafsi. Attaqwa miftahul basira, ucha Mungu ndio funguo za macho, ucha Mungu ndio funguo za nyoyo. Huna ucha Mungu, macho yako kipofu unaona. Huna ucha Mungu, moyo wako kipofu ungadunda. Na heri kuwa kipofu wa macho kuliko kuwa kipofu wa moyo. Fa innaha la ta'mal absar walakin Ta'mal qulubu allati fi sudur. La tatu. La nne kwenye matano yaondoshao matano, almannu yatmisu sadaqa, kusimulia hufuja sadaka. Sadaka uitoao kisha ukawa kupicha ukisimulia, yule ile kanzu anaoivaa siku ya Ijumaa mimi nilimpa. Yule umemwona kibandani baada ya Ijumaa kununua ndizi, nimempa 500. Ile mifuko ya unga umeona jamaa kuichekwa chekwa, mimi nimeitoa. Huko kusimulia. Na wasimulizi wa wakitoacho hawapati chochote kwa kule kusimulia. Na ni mujibu wa aya tukufu katika Qur'ani, hakulengwa mtu yoyote, na anayejiona mimi is okay ni wewe. Ukijiona ni mimi nimesema is okay ni wewe, si umejipeleka wewe mwenyewe au vipi je? Lakini kusimulia huvunja sadaka. Kwa nini kusimulia huvunja sadaka? Nisikizeni vizuri sana. Kuna ashru khisali fi sadaqa, khamsun fi dunya wa khamsun fi akhirah. Kuna sifa tano za sadaka, tano huzipata mtu duniani na tano huzipata akhira. Sasa ukiwa na sadaka itoe ili uwe na nia ya kupata mambo 10 kwa nia yako. Hata ukimpa mwenye kusimulia hapati kitu, lakini wewe kwa kutoa kwako ushapata. Ni lipi na lipi na lipi? Sasa vizuri. Amma alkhamsu allati fi dunya, mambo matano ya sifa za sadaka ayapatao mtu huko duniani. Awaluha, la kwanza, tathiru mal, kuyatohirisha yale mali. Mtu akitoa sadaka kwenye mali yake, Mungu huyatwahirisha yale mali. Na kitu twahara siku zote ni kizuri, na kitu kichafu siku zote ni kiovu. Na mtanganyiko maalum wa kizuri na kichafu si mtanganyiko safi wa mtu kula, huwa wala kuna ambacho ni safi na kuna ambacho si safi. Lakini uzuri wa tulio la roho ni mtu kula ambacho ni safi peke yake, hakina shubha yoyote. Kwa nini? Kwa kuwa ni amri ya Mungu kuamrisha waumini kwenye nidaa yake Rahmani kwa wenye imani, na ni amri yake Mwenyezi Mungu Rahmani kwa nidaa yake kuwanadi manabii. Manabii waliambiwa kulu min at-tayyibat, na waumini wakaambiwa kulu min at-tayyibat. Wallahu jamilun yuhibbul jamal, tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Sasa ukikila ambacho kizuri safi ya halali ya jasho lako, wallahi hakiwi sawa na kuna ambacho kuna mtanganyiko wa halali na mtanganyiko wa haramu. Moja, utahara wa mali katika dunia. Thaniha, tathiru albadani wan nafsi min adh-dhunub. Sadaka katika khisali zake tano hutwahirisha mwili wa mtu na nafsi kutokamana na madhambi. Sisi sote tuna madhambi, kila mmoja una madhambi na kila mmoja una kiwango chake cha madhambi. Twapichana kimadhambi, lakini hakuna sokuwa na dhambi. Mtu asijivune. Sadaka yako hutwahirisha mwili wako na nafsi yako na madhambi. Tatu, daf'u lbalai wa daf'u lmarad. Sadaka katika dunia huondosha maradhi na huondosha balaa. Hata ikaja amri, tadawu mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Huondosha balaa. Balaa ulizonazo toa sadaka tu, wachana na wenye balaa, wachana na balaa, tegemea Mola wako kwa kutoa, itakuondoshea balaa zote.
Na itakuondoshea magonjwa. La nne, idkhalu sururi wa muwasatu muhtaji, kuingiza furaha na kumliwaza ule muhtaji. Ningependa munikoche vizuri hapa, si kwa sherehe kubwa. Muhitaji huwa ni muhitaji, endapo kutaka msaada kwa yule anayemuhitajia, na wa kuhitajiwa wa pekee ni Ilahi Rahmani, si kwa kuwa yule muhitaji ataka kujitoa paruanja kwenda kutaka anachokuhitajia kwa mtu, isipokuwa dharura. Wakati mwingine humpelekea mtu mpaka ende akamwelezee mtu shida zake. Sasa wewe mwenye kuelezewa, kuwa makini sana, usitume dhambi na usisababishe dhambi. Usifikiri kwamba kwa mtu kwenda kwenye kiduka cha mtu ama kwenda kwenye ofisi ya mtu wataka una haya basi tu kufikiria na nyumba watoto hawajui kukosa. Sasa na wewe usinzidishie haya juu ya haya. Ukizidishia haya juu ya haya ni dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Nzidishie nuru juu ya nuru, iwe nuru ala nur. Nimetoka tu kwa kuondosha haya kuja kukuomba, na wewe mwenye kumuomba ifiche haya nyingine. Usipende kumpa mtu kitu hadharani, wala usipende kumpa mtu kitu kaoni. Mtu kunyosha mkono kupokea kwa mahitaji yake, wallahi huwa amevundika vundika basi tu hizo dharura ndizo pekee. Maandiko ndio yanayosema, na kila lisemwalo watu hufikiria wao. Astaghfirullah, kama wanafiki waliotajwa katika sura Munafiqun, yahsabuna kulla sayhatin alayhim, kila sauti itokao wao husema kuambiwa wao. Astaghfirullah, kama mwenye kidonda. Kidonda cha mwanadamu kikitoa harufu, akiweko kwenye baraza, watu wakishika pua, sababu ni mtu pengine kwenye baraza amepiga kahawa, mara akatokwa tokwa na vitu huko, kukawa na harufu ya yale masailensa anayopiga, basi wakashika pua kwa kuwa kuna mtu amechefua anga, lakini kuna na mtu na kidonda hunuka, yatageuza picha, hawangeshika pua isipokuwa kwa sababu ya harufu ya kidonda. La Mungu haliondoki, na si harufu ya kidonda, ni harufu ya artillery, ile mizinga wanaoitwa artillery ya kupiga vifaru, ama ni zile silencer zile ambazo hizo ndizo mauti huua. Basi yetasema haikushikwa pua isipokuwa kwa sababu ya kidonda changu. Sadaqa Allahu tabaraka wa taala, yahsabuna kulla sayhatin alayhi, wadhani kila linenwalo huambiwa wao. Uislamu tukufu, katika la tano la dunia, sadaka huleta baraka katika mali na ukunjufu wa riziki. Matano anayoyapata akhera. Moja, anna sadaqata takunu dhillan li sahibiha, sadaka huwa kivuli kwa mwenye kutoa sadaka, fil hawri shadidi, katika joto zito sana. Athania, ya pili, tashilul hisab, sadaka yako akhera husahilisha hisabu. Na moja katika kusahilisha hisabu yako, akujalie Mungu wewe na mimi vitabu vyetu tupewe kwa mkono wa kulia. Yaqulu Allahu ta'ala, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi. Sasa hayo mpaka tuyaandae hapa hapa. Athalitha, la tatu, tuthqilu mizani, kuthakilisha mizani. Sadaka yako akhera huthakilisha mizani, mizani yako huwa nzito na kuwa mizani zitakuwa nyepesi.
Na Mwenyezi Mungu kataja katika Qur'an tukufu. Arabia, la nne, aljawazu ala sirat, ni kule kupita katika sirat, ambao ni amran maqdiya, kila mmoja atapita katika sirat na kila mmoja atapita kulingamana na kiwango cha amali yake. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Hakuna hata mmoja katika nyinyi isipokuwa atapita katika sirat. Na kalimatu urud fil Qur'ani al-Karim imekuja kwa maana tatu. Kalimatu urud bimaana aljawaz ala sirat, kalimatu urud bimaana ad-dukhul, kalimatu urud bimaana al-usul. Mungu asema kwa maana urudi kufika pahala. Walamma au falamma warada maa Madyan, warada maa Madyan, alipofika ni kilima cha urud bimaana kufika. Al-urud bimaana dukhul. Innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannama antum laha waridun, ay antum laha dakhilun. Wal-urud bimaana al-murur, kupita katika sirat. Yaqulu Allahu ta'ala wa in minkum illa wariduha, hakuna hata mmoja wenu isipokuwa kupita katika sirat. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hilo kwa Mola wako mlezi ni kifungo kilichofungwa cha wajibu. Thumma nunajji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wacha Mungu. Wa nadharu dhalimina fiha jithiya, tuwache madhalimu ndani ya moto wakianguka kwa magoti. Maana matatu, sadaka kesho akhera hukupa nusura wewe ya kupita katika sirat. Kumalizia, qila li ahdi sadiqina almunfiqin, kulisemwa kuambiwa mmoja wa wakweli wanaotoa. Hili ibara ana ma anshatuha binafsi, ma anshatu hadhihi alibara, wa innama unshiat hadhihi alibara min qibali alulamai an-nubaghai al-fuqaha. Hili ibara limesukwa na kikwetu, kitu kikisukwa huwa kina nguvu kama kusuka kamba. Ibara lilisukwa kusema hivi, qila li ahdi sadiqina almunfiqina, kulisemwa kuambia mmoja aba kweli wenye kutoa. Mbona sema bakweli wenye kutoa? Kuna wengine si bakweli katika kutoa. Na ukitaka kujua mtu si kweli katika kutoa, we mwangalie, akipewa milioni 1, milioni zote moja zitatoka ama 500,000 zitabaki mfukoni? Kwa si kweli katika kutoa. Mkweli katika kutoa ni upewacho utoe, wewe ubaki kahuku. Au mwenyewe akwambie kwenye hiki toa kitu cha kuwafikia wale unaowapelekea. Waislamu nenda kwa masharuti, zisiwe ngao zetu ni maisha yetu ya raha kwa dhuluma. Maneno haya kuliposema kwa mmoja wa kweli venye kutoa, masana Allahu, Mungu amekufanyia nini? Ntabi qala, akasema wada'tu qadaman ala sirati wal qadama al-ukhra fi janna, mimi kwa kuwa natoa kweli, mguu mmoja niuweka kwenye sirati na mguu mwingine niuweka katika janna. Huu alikuwa akijiamini ya kwamba nilivyofanya nimefanya sawa. La tano unalolipata mtu kwenye kutoa kesho akhera, ziyadatu darajat, ni kuzidishwa daraja. Sasa wazitaka daraja, toa kwa uzuri, utazipata daraja peponi. Faman salla wa sama laysa kaman raqada wa nama, mwenye kuswali na mwenye kufunga si kama mwenye kulala. Raqada wa nama kalimatani mutaradifatani fi maana. Wa man qama wa salla, na mwenye kusimama akaswali, Wajadda wajtahada, akawa na pupa na bidii. Laisa kaman takasala anil amal, si kama mwenye kufanya uvivu katika kutenda. Kisha sasa mwisho wa maneno, ala yakfini wa yakfika anna sadaqata tudfi'u ghadaba rabb, halikutoshi wewe na kunitosha mimi kwamba sadaka uzima ghadhabu za Rahmani. Ya salam. Akhtimu al-khutba biqawli Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Qala al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-mutasaddiqu kullama tasaddaqa bi sadaqatin, mwenye kutoa kila akitoa sadaka, insharaha laha qalbuhu, kifua chake funguka, wamfasaha biha sadruhu, kifua kikawa na nafasi, wa qawiya farhuhu, furaha zake huwa na nguvu, wa adhama sururuhu, sururi zake huwa kubwa. Fakullama tasaddaqa, kila mtu anapotoa sadaka, ittasaa wanfasaha wansharaha, kwa maana mamoja. Walau lam yakun fi sadaqati illa hadhihi alfaida, lau kusingepatikana katika sadaka isipokuwa faida hizi wahdaha peke yake, lakana alabdu haqiqan bilistighfari minha, mja angekuwa na uhakika wa kukithirisha kutoa sadaka, walmubadara ilaiha, na kufanya haraka kwenye hilo. La tano la mwisho, haja ya mtu kufuta mabadiki, na mabadiki ni ya uhakika. Almabadi wal akhlaq, maana shakhsia ya nguvu ya mtu mwenye imani hukusanyika kwa mambo haya: uaminifu, unyenyekevu, kutenda kheri, ukweli, kunena haki, hata katika hali ya kugongana neno la haki na maslaha hasa yake, lakini hubaki tabia ni katika daraja za mtu. Lakini haja ya mtu kwenda ikaonyesha unyenyekevu, si nyenyekevu tena mimi, kwa sababu nina haja nataka kwa haja ya mtu huondosha ukweli wa mtu. Wallahi, mimi akanijia mtu akaniambia, Sheikh, nisaidie na nauli tu, nataka kufika Malindi, mamangu amekufa, atazikwa dhuhuri. Na hapo unaambia mimi hayo saa 5 au dakika 5. Kwa roho nikwambia yangu, sikukupa nauli ya Malindi, ukaenda kutafuta ndizi na machungwa kulia wali. Saa 5 na dakika 5 wafika Malindi, ni jet fighter hiyo, ikiruka imewekwa breki ndio hujua, au tornado fighters ama miraji, ambayo kunipata ili pia kwenda Malindi kila mwisho mwezi, kitoka saa 12 kuingia saa 2:30. Hata kunijepea kupe hapo nitakapo. Alitaka nauli kwenda kumzikana na mamake amekufa kweli? Uongo. Sasa haya uaminifu, unyenyekevu huja kuondoka kwa sababu haya, lakini kun qawiya al-iman, qawiya al-thabat, qawiya al-mabadi, ya kwamba sina Mungu atanitolea ndia nipate, nsije kukunyenyekea ukanifanya mtumwa kwa kukosa kwako. Waislamu hawahesabia tena. Hotuba yetu, matano hufuta matano, urongo hufuta haki. Mtu unena uongo mpaka haki isionekane tena, na mijitu wa kwanza mabatili tele, kwa sababu mijitu hawa haitaki haki. Mbili, mali huondosha aibu. Mmoja alifanya liwato kijiji fulani, akaondoshwa kwa ndege moja kwa moja mpaka kijiji fulani. Amefanya liwato hapa, mali akamuondosha ili aibu zisionekane. Na hii ndio desturi ya nchi nyingi duniani, ama na nchi za Kiafrika hasa. Huyu amefanya makosa kwa kupora mali pahala, hachiwi adabu kwa ule kujepa.
Taondoshwa pale apelekwe pale, achi ndio adabu, kama kwamba hai hapo umejeka si hapa, usionekane tena na hao ndio wajengea, nenda kajenge na pahali pengine. Mafumo? Au uweza kutoa pesa ukashinda na umedhulumu. La tatu, ucha Mungu huondosha hawa. Ukiwa mcha Mungu huvi na hawa. Nne, kusimulia hufuja sadaka. Huna thawabu hata moja unazozipata ikiwa una sampuli katika sampuli za kusimulia na kuonyesha kufanyalo. Nne, almannu yatmisu sadaqa. Na la tano, haja kuondosha uhakika wa mambo. Bado niko katika silsila hizi khutba, tutakuja matano gani mengine kufanya matano gani mpaka tuzimalize msururu insha Allah taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu al-mu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya Rabb. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ndugu zangu vijana wa kutoka Tanzania ambao nawaona, ndugu zangu wengine walioko mbele mbele ambao nawaona, wazee wangu wale ambao tulizungumza sana na mmenikereka sana kuhusu kuna vitabu tunataka tuviregelee. Sasa nawaambia leo kila mmoja nini, kitabu cha Mannaul Qattan ya Ulumul Quran, masala ya Qurani na kuteremshwa Qurani, na kitabu cha pili Ash-Shari'atu wa Tashri' au At-Tashri' wal Fiqh, ambao watu wazima wangu na wasomesha kidogo. Tukimaliza swala ya Eid mubashara, tunagurisha halaka yetu markaz, halaka yetu inarudi pahala ambapo ni basi, tupate kutoa vijana wa kisawasawa wa kusoma na tunataka vijana wasome. Kwa hivyo nawaambia, na atakayekuunga hawa nawaona kichambo na wengine nawasomesha, wataka kujiunga, hawasiwezi kuwafanyia wote program kule, lakini wako nusu yao. Na watangazia rasmi, tukimaliza swala ya Eid tunaitoa halaka markaz, tunairegesha pahala petu pa rasmi, tuwape misingi ya kisawasawa ya kuwanufaisha katika mustakabali wetu. Vibao vile ambavyo vinaitwa durusul ilmia kisitoke hata kimoja. Ayupi aqimi sala.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.